Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Biblia inatuambia kuwa akina baba wasichokoze watoto wao, bali wafanye nini? Bali wawalee katika maonyo, katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukichukua picha ya watoto wengi wa Wakristo ambao wanaozaliwa na ambao wanaokuwa, wengi tunakwenda ukuta wanakuwa katika mazingira yendo kama vile mtoto wa Kikristo kama jinsi anavyostahili kukua. Kwa sababu gani? Mtoto wa sasa hivi zaidi sana watoto ambao wanazaliwa Marekani, akizaliwa tu cha kwanza ya kulilia na lilia ni simu. Hawezi ukaona mtoto wa Marekani analilia eti nipatie Biblia au niwekee kartuni zendo zinahusiana na Yesu au zendo zinahusiana na Mungu, lakini atalilia simu, angalie zake kartuni au acheze game afanye nini. So ni bora wazazi tuweze kuchukua jukumu ya kufanya nini, ya kuwahimiza watoto wetu na kuwafundisha kuwa karibu ya Bwana na kuwalea katika adabu. Kwa maana adabu itakujaje? Adabu itakuja kwa kuwaadhibu kwa ile ujinga ambao atakao kwenda kuitenda mbele zetu na mbele za macho ya Bwana. Lakini kuwalea katika maonyo ya Bwana, hiyo ni jukumu letu kuwafundisha, kwa maana mtoto aweze akajifundisha yeye mwenyewe kuhusiana na vya Mungu, hawezi akajua kusoma Biblia bila kufundishiwa. So ni bora mzazi yeye mwenyewe kuchukua ile jukumu ili kufundisha watoto waweze kuelewa maneno ya Bwana na waweze kukua katika fikra za kumfikiria Mungu na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
So hivyo kwetu wa Kristo pia tukumbuke kuwa sisi nao ni nini? Sisi nao ni watoto mbele za macho ya Bwana. Unaweza ukawa mkubwa hapa duniani, lakini kwa Mungu hakuna mkubwa, kwa Mungu hakuna mtoto. So hivyo ni bora sisi wote kuishi kwa kufanya nini? Kwa kumwogopa Mungu. Kwa maana tukitenda makosa atatuadhibu, kwa maana yeye ndiye baba yetu. Yeye ndiye baba wa vitu vyote. So hivyo ni bora tuishi kwa kufanya nini? Kwa kutenda yale anayoyataka. Kwa maana Mungu hawezi akapenda kuwa na mtoto mkosa adabu. Hawezi akakuwa mtoto mwendo hawezi akakosa, hawezi akapenda kuwa na mtoto mwendo ana nidhamu au mtoto mwendo msikilizi. So ni bora kuwa Mkristo na uweze kuwa na moyo wa kumsikiliza Mungu na kutenda yale anayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
So hivyo tukichukua mfano mmoja kama ndugu zetu wa Sodoma na Gomora, walifanya nini? Waliteketezwa kwa sababu ya nini? Ya kutosikia maneno ya watumishi wa Bwana ambao walitumwa kwao. Walikaa kwa kufanya nini? Kwa kusema kuwa wao labda walijiweka wao wanajua kila kitu kumshinda Mungu na kutoamini kuwa kama Mungu yupo. Mungu alituma watu kwenda kuwafanya nini? Kuwapa onyo au kuwakataza waweze kuziacha dhambi, waweze kuacha mambo wanayoyatenda ili waweze kumtumikia Mungu. Lakini waliendelea kutenda yale yale, wakashindwa kusikia maneno wanayoambiwa, wakashindwa kutekeleza mambo wanayoambiwa kuhusiana na Mungu. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, aliwapatia onyo akawaambia, hawakusikiliza. Akatuma watu waende kuwaeleza, hawakusikia. Mwisho wa siku Mungu hasira zake zilifika mwisho, ikafika mwisho akafanya nini? Akaiteketeza Sodomu na Gomora. Na mpaka sasa sijui kama bado ipo na sidhani kama bado inaonekanaga, na iliteketea mpaka sasa hivi huwa haipo tena. So tuweze kujua kuwa sisi sote ni watoto mbele za macho za Bwana, na fimbo ya Mungu ni fimbo inayoumiza zaidi sana kushinda fimbo ya baba mzazi, kushinda fimbo ya mama.
Kwa maana fimbo ya Mungu atakupiga fimbo, unaweza ukashinda kitandani kuanzia asubuhi hadi usiku, hata na wiki uko kitandani. Lakini babako mzazi au mamako akikupiga fimbo, hautashinda ukitanda wiki mzima uko unalala. Lakini fimbo ya Mungu akikuadhibu kwa kukupiga fimbo yake, ni lazima utajutia tu kutenda kosa, hautapenda tena kuenda tofauti na njia zake. So hivyo kwa Wakristo wote, sisi tukumbuke kuwa sisi sote ni watoto mbele ya macho ya Bwana. Sisi sote mbele yake tuko watoto na inabidi tuwe wanyenyekevu, watekelezaji na wenye hekima na kuheshimu maneno yake, kwa maana yeye ndiye mwenye adhabu iliyo kubwa zaidi sana kushinda sisi wote. Yeye ndiye mwenye mapigo tofauti tofauti yenye kutuumiza kushinda sisi wote. Hata hivyo tukiangalia katika wana wa Israeli jinsi walivyokuwa Misri, Farao kwa kuweka nini? Kwa kuweka ukakamavu wa kupenda ukataa kuwaachilia wana wa Israeli. Watu wa Misri walikwenda kuipata shida ya kufanya nini? Walikwenda kupigwa pigo 10. Kwa wale ambao waishagaona picha ya Musa, kizani wa tayari watakuwa waliwahi kuyaona zile pigo ambazo watu wa Misri walikwenda kuzipigwa. Pigo moja ambayo walikwenda kuipata ilikuwa maji kugeuka damu, watu walikufa na kiu, walipigwa na pigo ya kulala mgiza. Sisi tuko matasi tunasikia raha tunalala mataa. Imagine unalala mtaa kila siku, yani kuanza mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka uko mtaa, lakini unapigwa tu pigo tu, Marekani yote mzima izime iwe giza. Sidhani kama uko mtu mwendo atafurahia. Kila mtu atafanya nini? Ataogopa hata kutoka nje kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya giza. Hiyo iliwatokea wana wa Misri kwa sababu ya nini? Ya kutomsikiliza Mungu. Walikaa kwenye giza, walipigwa na pigo ya chawa, watu kuwa na chawa hadi kwenye nguo. Kwa sababu ya nini? Walishindwa kuisikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Kwa Wakristo wote ni vizuri tuishi kwa kusikiliza yale Bwana ambayo anataka tufanye nini, tumtendee na kuweza kufanya nini yale ambayo anatuongoza. Kwa maana tusipoishi kwa kutenda yale ambayo Bwana anayapenda tuyatende, tutakwenda kuyajutia katika maisha yetu yote, kwa maana adhabu ya Bwana ndiyo adhabu iliyo mbaya katika adhabu zote duniani. Adhabu ya Bwana ndiyo adhabu inayoogopesha duniani na ndiyo adhabu inayotisha duniani. Na Bwana alibariki neno lake likae ndani mwenu.